25 ya kwanza hadi ya 13. Yesu aliwaambia wanafunzi wake mfano huu: ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Lakini baada ya kifo chake Kristo pale juu msalabani, tunapata maana mpya yenye tumaini juu ya kifo. Kifo sasa ni njia pekee ya kutoka ulimwenguni humu na kwenda kuungana na Kristo huko mbinguni. Ni njia ya kwenda kwa Baba yetu wa mbinguni. Kwa njia ya ubatizo tunashiriki kifo na ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Sasa kwamba mchezo kwao utuzwa na mwaya anasema kwamba akoelimire kakujuna omwifu. Batera oraisa obonalio mikono na safari ya kesho inaandaliwa leo. Hivyo basi kifo ni sehemu ya kwenda katika uzima mwingine. Na ndio maana hata ndugu zetu wazungu wanasema life is how you make it. Life is how you make it. Kwa msingi ya kwamba utakavyoishi hapa duniani ndivyo utakavyokufa. Ukiishi vizuri utakufa vizuri, ukiishi vibaya utakufa vibaya. Nayo matumaini makubwa ya kushirikishwa uzima wa milele baada ya kutakaswa. Tutolee sala na hasa sadaka takatifu ya misa kwa ajili yake ili ashirikishwe furaha hiyo mapema. Na sisi tupo safarini kuelekea kwenye uzima huo. Uzima au laana vimo mikononi mwetu. Sasa tujiulize, je, tunachagua lipi? Kufa katika fadhila ni ushindi na kibali cha kuurithi uzima wa milele. Amri za Mungu zipo mioyoni mwetu sisi. Kama ni matendo mema, si ambayo tumeumbwa katika sura na mfano wa Mungu, ni jukumu letu kuwa na matendo mema. Ndiyo maana huyu ndugu yetu Rogers Rwenduru Simoni Kyaruzi tunamuombea kwa Mungu kwamba Bwana ampokee katika amani yake. Kama alichafuliwa na makosa madogo madogo na dhambi ndogo ndogo, yeye ni kama binadamu, kuteleza sio kuanguka. Sasa ndio maana tunamuombea kwamba Bwana sasa ampige landa. Kama yuko motoarani, kwa sababu ilikuwa ni kifo cha ghafla, basi huenda amepita toharani humo. Sasa Bwana aendelee kumpiga landa, ampiga pige ka polish. Anatumia msasa na anatengeneza vizuri vizuri na nini, basi humo basi anamlanda landa nini na nini, kusudi aweze kusahihishwa kuingia katika uzima wa milele. Na sisi tunapokuwa tunamwombea ndugu yetu na ndugu zetu wengine marehemu ambao wametangulia mbele yake, basi na sisi wenyewe kama tunavyosali kwenye matendo ya Rozari, tendo la nne, matendo ya utukufu, Bikira Maria anapalizwa mbinguni, tumuombe Mungu atujalie neema ya kifo chema. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikize kwa sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu. Ufufuo na uzima, twakuomba mweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu Rogers Rwenduru Simoni Kyaruzi aliyesafisha kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. E Bwana, twakuomba utusikie. Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu Rogers aliyekula karamu ya mwili na damu yako. E Bwana, twakuomba utusikie. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. E Bwana, E Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, zerero za marehemu aondolea dhambi zao zote, kwa maombezi yetu apate msaada utumenia daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Sana uovu wangu na kinywa changu kitanena sifa zako. Maana wewe Bwana hupendezwi na dhabihu za kuteketezwa, kama sivyo mimi
Na damu
Nimeyaona yasiyofaa, tena nimesikia yasiyofaa, Baba nimekosa. Zimejaa utukufu mkuu. Hosana, Hosana.
Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana juu mbinguni.
Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana.
Mbinguni.
Hosana, Hosana juu mbinguni.
Hosana juu mbinguni.
Hosana, Hosana juu mbinguni.
Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba utakatize vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yalipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Sirwoma, Askofu msaidizi Methodist Klein na waklero wote. Umkumbuke mtumishi wako Rogers Rwenduru Simoni Kyaruzi uliomwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu Mako Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolee daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako
Na nguvu na utukufu. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani wacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Bwana nawe.
Mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana,
Lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
mwili na damu ya Kristo.
Kama vile mwenye kiu anavyotamani maji. Na Yesu milele. Mwili wake ni chakula, ni chakula cha uzima. Kama vile mwenye kiu anavyoyatamani maji, roho yangu yatamani kuishi na Yesu milele. Kama rudieni mimi kwa mioyo yenu yote, mimi kwa mioyo yenu yote,
Mimi kwa mioyo yenu yote.
Mimi kwa mioyo yenu yote.
Ni watu wote waleteni kwangu, waleteni na watoto hata wa.
Lakini hata sasa asema Bwana
Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Tuombe. Ee Bwana, tumeadhimisha sakramenti ya Pasaka kwa ajili ya mtumishi wako Rogers Rwenduru Simoni Kyaruzi. Tunakuomba umjalie aingie katika makao ya mwanga na amani kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tungekuwa na ibada mbili, mazishi yangekuwa yanafanyika mahali hapa, lakini kwa kuwa mazishi yanafanyika nje ya nchi, hivyo sasa wakati wa kutoa sadaka, yani mchango misa. Hivyo nawakaribisha kiongozi wa jumuiya utatuwekea kitunga kwa ajili ya kuleta mchango misa ya kumwombea marehemu.
Nimeilinda, nimeilinda. Ninakuamuru mbele ya Mungu, mbele ya Yesu, nenda ukahubiri ule ujumbe, wakati ufaao na wakati usiofaa. Kemea, karipia, onya, himiza. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza vizuri. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza. Imani nimeilinda, nimeilinda.
Lakini Bwana Mungu alisimama.
Sio mimi peke yangu.
Ndugu yetu Hediga ambaye ni kaka wa marehemu, ili aweze kutusomea wasifu wa marehemu. Baada ya kusomea wasifu wa marehemu, basi tutamkaribisha baba paroko msaidizi kuelekea makaburini kwa ajili ya kwenda kuweka sala pamoja na mashada na kuwasha mishumaa. Hivyo ndugu yetu Hediga ambaye ni kaka wa marehemu, karibu kwa ajili ya kutusomea wasifu wa marehemu.
Kwa majonzi makubwa nasimama mbele yenu niwaletee historia fupi ya huyo ndugu yetu Rogers Rwenduru. Aliweza kuishi pale Dar es Salaam pamoja na kubatizwa, na alikuwa ni muumini na alibatizwa kwa imani za Roman Catholic.
Na alianza chekechea pale pale Dar es Salaam katika shule ya Urafiki Nursery Medium School. Alipomaliza pale akawa amejiunga primary na alisomea Mikocheni Academy Primary School iliyoko Mikocheni. Aliweza kusoma darasa la kwanza mpaka la nne. Alipohitimu darasa la nne ndo safari yake ya kwenda Marekani ilikuwa imetimia. Kwa hiyo mwaka 2001 ndo hapo alipoenda kuanza maisha kule Marekani, na aliendelea na masomo yake ya primary pale alipoishia, akaendelea pamoja pamoja na sekondari. Baadaye akawa amejiunga na chuo kule cha Georgia Central Technical College, na alikuwa anasomea mambo ya information technology, mambo ya kompyuta. Na hiyo ilikuwa ni mwaka 2011 mpaka 2013. Akawa amehitimu na akawa amepata hiyo associate degree yake kwenye mambo ya IT. Baada ya kuhitimu, tayari hiyo elimu yake ilimsaidia na akawa ameweza sasa kuunda pamoja na kumiliki website yake ambayo ilikuwa inaitwa freighthate.com. Aliendelea na hiyo website yake kwa miaka kadhaa, na baadaye alipopata hayo mafanikio kwenye hiyo website yake, akawa sasa amejiingiza kwenye biashara nyingine ya makazi na nyumba, yani real estate. Kwa hiyo ndo aliendelea na hizo kazi zake mpaka pale umauti ulipomkuta tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka huu 2021 22. Kifo chake, ndugu waumini, si kweli kwamba Rogers kabla ya kifo chake alikuwa amechanganyikiwa kama ambavyo imeripotiwa kwenye vyombo vya habari hususan kule vya nje. Historia ya kifo chake naweza nikasema kwa mimi ninavyofahamu ilianzia tarehe 2. Sababu tarehe 2 mwezi huu wa 5 nilikuwa ofisini, ndio tunajiandaa kutoka ofisini saa 11 na dakika 25. Akawa amenitext. Baadaye pale tukawa tunabadilishana mawazo. Kuna mambo kadhaa tuliongea, na kwa vile ni mapema mno hata hizo text zote bado zipo kwenye simu. Baadaye nimwambia kwamba saa hizi ndo tunaondoka, akawa ameshia pale. Tulivyoingia kwenye gari tunaelekea Mtwara mjini, kwa sababu kule na kufanya kazi ni kilomita 36 mpaka Mtwara mjini. Sasa tulivyofika eneo moja linaitwa Mikindani, kwa wale ambao pengine wameweza kufika Mtwara, kuna sehemu moja Mikindani. Akawa amepiga simu kwa njia ya WhatsApp call. Basi tukawa tumeongea, baadaye nikamwambia hii ndo mandhari ya, hii ndo bichi ya huku Mtwara. Sema kwamba oh, safi basi Mungu akijalia nikija Disemba, kabla sijaanza kwenda Bukoba na Zanzibar nitakuja Mtwara. Basi pale nikamwambia sisi huku kesho Jumanne ni sikukuu, Jumatano ni sikukuu, kwa hiyo hapa tunapumzika siku mbili mpaka Alhamisi ndio nitaingia ofisini. Akaniambia sawa. Nikamuuliza vipi na nyinyi huko mnasherehekea? Akawa amenijibu akasema lakini yeye anaenda kumsalimia mama yake ambaye alikaa siku nyingi hawajaonana. Kwa hiyo nitaenda huko kwa mama kumsalimia. Kuna mwendo pale kutoka huko anakokaa Lithonia mpaka huko Georgia ambapo mama yake anakaa. Basi sasa kilichoendelea pale mpaka hiyo siku ya Alhamisi nakuja kupata habari za kifo, kidogo ikawa imenishtua. Mama yake mwenyewe baada ya hilo tukio la kifo aliweza kunipigia simu lakini hakunipata. Ndipo nikapata ujumbe kutoka kwa mama yake mdogo ambaye yuko Dar es Salaam kwamba message ilikuwa ni clear ile kwamba mdogo wako Rogers wamempiga risasi, wamemuua. Sasa nilivyoamka ile Alhamisi asubuhi ndo najiandaa hapo kwenda kazini, ndo huo ujumbe ukafika. Alivyonikosa akaandika Edgar, tafadhali ni muhimu sana nipigie simu. Akaishia pale. Sasa kwa vile nilikuwa nimeshapata message ya huko, nikawa nimeshajua moja kwa moja. Maana message zilikuja mbili, ya huyo mama yake pamoja na baba yake mlezi. Sasa muda ule najiandaa kumpigia yeye, mama yake akawa amenipigia simu. Akasema, Rogers ndugu yako hatunaye tena. Akaniambia, nilimwambia, niliongea naye juzi, alisema kwamba anakuja kwako. Anasema ni kweli. Alikuja kwangu, akakaa Jumatatu na akakaa tena na Jumanne. Na anasema Jumanne waliweza kuongea mpaka saa 6 usiku. Baadaye ndo akaachana akaenda kulala. Hivyo timu ile Jumatano asubuhi ndo akawa ameaga kwamba narudi nyumbani. Kwa hiyo alivyotoka pale nyumbani, ilikuwa mida ya asubuhi saa 8:45 ndo nyumbani kule wanapata habari kwamba mwanenu amepigwa risasi ameuawa. Sasa kabla ya kifo chake, ile alivyotoka nyumbani kwa mama yake asubuhi, yuko njiani anaelekea kwake, alipitia gym kufanya mazoezi, akatoka akaendelea na safari yake. Wakati yupo njiani anaendelea na safari yake, kutokana na maelezo yake yeye aliyomweleza mama yake kwamba ana rafiki yake ambaye alifariki, wamekuwa wote kipindi chote, alifariki mwezi mmoja uliopita. Mama yake akamwambia, hebu tuliza mawazo, tulia, acha kufikiria hayo mawazo, endelea na safari yako. Rogers aliendelea na safari yake, lakini alivyofika mbele kule hali ikawa mbaya kwake. Akaamua apaki gari, akampigia tena simu mama yake, mama, naogopa, naomba uje unifate, maana saizi namuona huyo rafiki yangu yuko pembeni ya kiti hapa ninapoendesha. Basi mama yake anasema alishtuka, maana yake sasa ile simu ya pili ikawa kidogo imemchanganya. Ndio mama yake akamwambia, mimi huku niliko ni mbali. Sasa kwa vile wewe umekaribia huko nyumbani, ngoja nimpigie mke wako aje akufuate hapa, akuchukue akupeleke nyumbani, alafu mimi nitatoka huko nitakuja nikufuate nyumbani. Mama yake akampigia mke wake Nitacha, akaja. Mke wake naye akasema kwamba alikuwa anaumwa mwanzoni, basi baadaye akawa anamwambia situmchukulie Uber moja kwa moja afike tu nyumbani. Mama yake akasema hapana, hebu nenda, kwa sababu the way anavyoongea naona amekuwa desperate. Basi mke wake akatoka akamfuata pale alipo. Sasa ile mke wake anafika, bahati mbaya naye akakuta wameshampiga risasi, wala wa first aid wako wanamhudumia. Kwa hiyo alichoweza tu ni kufika pale, alimuona na yeye mke wake anathibitisha kwamba waliangaliana hivi, lakini pale alikuwa ameshakata kauli. Kwa hiyo akamuingiza kwenye ambulance ndio akampeleka hospitali. Baadaye ikawa imeripotiwa kwamba amefariki. Sasa chanzo ilikuwa ni pigwa risasi. Ni mazingira gani hayo ambayo yalimfanya apigwe risasi? Ndio hapo sasa, baada ya kupaki, kutokana na zile footage kamera zile, kwa sababu mpaka sasa hivi kamera za ile hoteli alipopigwa risasi ndo zinaonekana, zimetolewa na ndo mnaona picha zote. Sasa yeye alivyotoka kwenye gari baada ya kupaki na pengine baada ya kumpigia mama yake, akatoka kwenye gari ili sasa aombe msaada. Kwa sababu pale unaona ametoka kwenye parking ya magari, amekuja moja kwa moja. Wakati ila anaelekea hotelini, alikuwepo mteja mwingine mbele yake naye anaelekea hotelini. Sasa akawa anamuita yule mteja kwamba, maana unaona kabisa anafanya hivi magoti, anapiga kabisa hivi magoti chini kama kuomba msaada. Lakini sasa yule mteja yule ambaye alikuwa ni mzungu akaona hii nani gani tena hii? Kwa hiyo na mwenyewe ikawa imemchanganya, akawa amekimbia moja kwa moja hotelini. Sasa na yeye akainuka pale huko anamuomba kama anamuomba msaada, naye akawa ameingia hotelini. Sasa alivyoingia hotelini, ile hofu aliyokuwa nayo, na ndio maana nasema si kwamba alikuwa amechanganyika, ile hofu ambayo iliambatana na uoga, akawa ameingia hotelini ndio anaanza sasa kuomba msaada asaidiwe. Lakini sasa ile ilionekana ni kama anawasumbua wateja waliokuwa pale. Kwa hiyo ndio akamwambia atoke nje. Muda huo askari akawa amekuja, walimtoa pale. Askari alikuwa doria anafanya kazi zake za ziada.
Wakamuita. Unamwona askari ameingia ndani anaongea naye kama dakika moja hivi. Toka sijui toka nini, baadaye alifanikiwa kumtoa nje. Walipofika mlangoni pale nje, mlango ukawa umefungwa, wakaendelea sasa pale kama kubishana au kuletana maneno. Rogers akataka aingie tena ndani hotelini, lakini sasa yule askari akawa anamzuia. Alimzuia pale kwa mguu, hakuna kuingia. Sasa pale kwenye kujibizana, baadaye ndo akawa wamekamatana na walitoshana nguvu kweli kweli. Baadaye ndo akawa ameanguka chini. Baada ile kuanguka chini, ndio yule askari akawa amemshuti. Kwa hiyo huo ni picha tu ambazo zimeonekana kwa upande wa ile hoteli, lakini mpaka saizi bado tunasubiria taarifa rasmi kutoka kwa polisi, kwa sababu polisi wa kule wanakuwa wamevaa zile kamera ambazo huwa zinarekodi matukio yote mpaka hata na sauti, kwa sababu zile footage tulizoona husikii sauti. Na huyo polisi na mpaka sasa hivi bado hawajaweza kutoa hizo footage, wao wanasema bado wanaendelea na utaratibu. Kwa hiyo naweza nikasema ile hofu ambayo ilichanganyikana na uoga ya ile kutokewa na yule ndugu yake ndio ambayo ilisababisha vile mpaka aende kuomba msaada, lakini ndio hivyo hakueleweka, na hata alivyoingia hotelini mle hakueleweka. Matokeo yake kama amekamatana na askari, askari akamshuti. Rogers alikuwa kwa kweli ni kijana pekee. Binafsi namsifu kwa mambo matatu. La kwanza, hakuwahi hata siku moja kuficha ile asili yake ya Kitanzania, ile asili yake ya kuwa Muhaya. Na hata alivyokwenda kule hakuwahi hata kubadilisha majina, yakawa ni yale yale, akawa anajitambulisha yeye ni Mtanzania, yeye ni Muhaya. Na hata kwenye hiyo website yake ambayo anaimiliki, unaona kabisa kuna bendera pale za Tanzania. Kwa hiyo ni mtu ambaye pamoja na kwamba alishapata uraia wa kule kutokana na miaka aliyoishi kule, lakini hata siku moja hajawahi kuikana asili yake. Na amekuwa akifanya hivyo na hata mara zote ambazo amekuwa akija Tanzania. Mara ya mwisho alikuja miaka 6 iliyopita kumleta mke wake kumtambulisha huku kwetu. Vile vile Rogers alisema binafsi, ananiambia, bwana, huku Marekani jina la Kyaruzi halipo, sijalisikia. Kwa hiyo sasa ninachotaka, nataka hili jina la Kyaruzi nianze mimi ili nifanye, nitafute sasa niwe na legacy, yani niendeleze legacy ile ya mzee Kyaruzi. Na ni kweli kila kitu alikuwa akifanya kitu. Na jambo la mwisho ambalo kwa kweli lilimgusa kwa yeye, alikuwa akiniambia kwamba kwa yeye ikifika mwezi wa 6 huwa unamuia mgumu sana huo mwezi, kwa sababu yeye alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 6. Baba yetu, babake alifariki tarehe 9 mwezi wa 6. Sasa anasema kabla hajafanya birthday au watu wanaomuishi birthday, basi huwa anakumbuka mwezi huo huo ndio ambao Mungu alimtoa baba yake. Kwa hiyo wakati mwingine inamuia ngumu sana, na wakati mwingine huwa anaacha birthday ipite au labda pengine ashinikizwe. Sasa ameondoka mapema Rogers. Mama yake mzazi alikuwa anamhitaji, babake mlezi alikuwa anamhitaji, sisi ndugu zake tulikuwa tunamhitaji, shangazi zake, baba zake wadogo hapo, mama zake wadogo, wajomba zake wote walikuwa wanamhitaji, lakini ni mapenzi ya Mungu. Naamini kwa miaka aliyoishi hapa duniani, basi itoshe kusema mwendo ameumaliza, na naamini vita amevipiga vivyo vizuri, na sina shaka imani aliilinda. Mungu tuombee familia yake, tuombee na sisi, kwa sababu ni pigo ambalo hatukulitegemea. Rogers Iroko, Omukama Mungu akutole akuhumuze mirembe. Tumsifu Yesu Kristo.
Hivyo kabla hatujaenda makaburini kwa ajili ya kuweka mashada, sadaka na mchango misa.
Mchango misa ilikuwa ni shilingi 47,700. Shilingi 47,700. Baba paroko msaidizi ambaye ametuendeshea ibada yetu hii, tuelekee makaburini. Huko makaburini basi tutakwenda ndugu, shangazi, kaka, twende wachache kwa ajili ya jiografia ili tuweze kutoka kwa urahisi. Hivyo basi nachukua nafasi hii kumkaribisha baba paroko msaidizi ili tuweze kuelekea makaburini kwenda kuweka mashada pamoja na mishumaa. Baba paroko msaidizi, karibu.
Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka, amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tukae na amani ya Kristo, tumshukuru Mungu. Huyu nani? Edgar, huyu nani? Edgar. Huyu ni baba. Huyu ni Elisi. Kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Tuombe. E Mungu, roho za waamini wako zapumzika kwako, upende kuyabariki makaburi haya, uwaweke na malaika yako watakatifu ayalinde, wajalie kwa huruma hawa ndugu zetu watumishi Benedikto, Elisi, Simoni wanaolala katika makaburi haya, wapumzike kwa amani mpaka utakapowaangaza wakati wa kuwafufua, wajalie waone mwanga wa milele kule mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
kama tie katika kishawishi, tuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu,
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa
tuombee sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Raha ya milele wape Bwana,
Na mwanga wa milele waangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nawe rohoni mwako.
Wapumzike kwa amani. Mweke mashada na mshumaa.
Tangu baba yetu Mzee Kyaruzi alipofariki. Kwa hiyo vile vile huzuni umekuwa ni mara mbili. Maana tunapokuwa tukifanya ibada kwa kutimiza miaka 7 mzee wetu, hapo hapo ndugu yetu Rogers naye akakuwa ndo ametimiza mwezi mmoja na siku 5. Kwa hiyo ni masikitiko makubwa, lakini tunamzidi kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie na wapokee wote wawili, baba yetu pamoja na mwanaye Rogers Kyaruzi. Awali ya yote, ningependa nitoe shukrani kwa niaba ya familia ya Mzee Kyaruzi. Tangu pale tulipopata msiba ule wa ghafla, shukrani nyingi ziwaendee majirani wa hapa Binshwi waliotuzunguka na hata wale majirani wa Dar es Salaam. Tunawashukuru kwa kuweza kufika karibu na sisi, kuwa na sisi na kutufariji na kuanza kutuongoza na kutupa lile neno la faraja. Nawashukuru sana wana vijiji wote wa hapa Wembe, Nshambya, Kaigi kote. Kipekee nawashukuru mapadre, baba paroko wetu pamoja na Father Kempanjo hapa. Tunashukuru sana tangu mwanzo ule wa msiba mmeweza kututembelea na kutufariji. Tunashukuru vile vile na masista ambao waliweza kufika hapa, tumeweza kuwa nao na wameweza kutufariji katika kipindi hiki kigumu. Vile vile nipende kuwashukuru wanakwaya kwa kuungana nasi katika kumsindikiza ndugu yetu ambaye Mungu amempenda zaidi. Asante sana wanakwaya, tunashukuru mno na Mwenyezi Mungu awajalie. Kwa kifupi ni kwamba Rogers, jana ndio ilikuwa ni siku ya kuuaga mwili. Kule wana session mbili, kuuaga mwili alafu na siku ya mazishi. Kwa hiyo kule jana saa 2 usiku, no, kwa saa za huko Tanzania, kule ilikuwa ni saa 8 ndo walianza ile ya kuuaga mwili. Leo tutaungana nao usiku saa 2 ambapo kule itakuwa ni saa 8 ndo watakapoenda kumpumzisha katika nyumba yake ya milele. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kuungana wote. Kwa wale watakaojaliwa, basi tutashiriki wote katika kuangalia mazishi jinsi yanavyoendelea kule. Tunashukuru wapambaji ambao na nyie mmetushika mkono kwa namna moja au nyingine. Tunashukuru vyombo vya habari, tunao Bukoba Wadau, tunao Azam, na Azam ndio kwa hapa Tanzania ndio wa kwanza walioripoti hili tukio la kutoka kule Marekani, na leo tunao hapa, tunawashukuru sana. Tunashukuru watu wa muziki vile vile, tunashukuru na pekee tunamshukuru MC wetu kwa kuweza kutuongozea taratibu zote hizi. Tunakushukuru sana ndugu yangu Bugire. Tutaendelea na matanga tukimaliza, madam pamoja na kwamba msiba ulikuwa ni mrefu, lakini kwa leo ndio tunategemea tutahitimisha kila kitu, ikiwa ni kushola pamoja na ndio hiyo kuteka. Lakini familia kama familia tutaendelea kuwepo hapa kutimiza zile siku 4 ambazo zinahitajika za kukaa matanga. Kwa hiyo tunaomba muendelee kuwa na sisi na Mwenyezi Mungu awabariki.
Muweze kumuongoza baba paroko.
Alikuwa ni mkarimu.